Neno la Mungu linasema hivi katika Mathayo 17 mstari wa 20 inasema, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana. Luka 1:37 inasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Nimeshatangaza kwamba huu mwezi wa 9 ni mwezi wa miujiza, na ujumbe wangu matendo una kichwa cha somo kinachosema miujiza. Maandiko haya tuliyosoma, andiko la kwanza linatuhusu sisi na limesemwa na Yesu. Anasema kwenu nyinyi hakutakuwa na neno lisilowezekana. Kwetu sisi. Hasemi kwa Mungu, anasema kwenu ninyi hakutakuwa na neno lisilowezekana. Maana yake nini? Kwa neno hilo mtaweza yote. Lakini kitabu cha Luka 1:37 inamuhusu Mungu, nasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Huu mwezi tunataka tuondoe visingizio. Kuna wakati tunambebesha Mungu kila kitu tunalikiona hakijafanyika sababu Mungu hajataka, lakini maneno yake anasema kwenu nyinyi wenyewe hakutakuwa na neno lisilowezekana. Kanisa hili la sasa miujiza inakimbia kwa sababu tunajiona kama hatuwezi. Tunajipa sababu nyingi. Mwezi huu nasikia hasira ya kwamba hapana, tunaweza. Asubuhi nilisema katika kitabu cha Yakobo, neno la Mungu linaposema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, lina maana alikuwa kama wewe unavyojiona ulivyo. Maana pia alikuwa na mapungufu kama ulionayo wewe. Lakini alipomwamini Mungu alizuia mvua isinyeshe miaka 3 na nusu. Na Yesu anaweka kiwango cha imani inayoweza kuhamisha milima, sio kiwango kikubwa ambacho wewe ukiwezi. Pale ofisini kuna rafiki yangu alinipa, alikwenda Israeli, alinipa punje za haradali. Hizo punje za haradali ziko ofisini pale. Wewe kama unayetaka kujua ni nipi, njoo nikuonyeshe. Ziko kama ulezi, watu waliowahi kuona ulezi au watu waliowahi kuona punje za figiri, mbegu za figiri. Ndio hizo. Yesu hajatupa kiwango kikubwa cha imani kwamba ndicho kinachoweza kusababisha miujiza. Anasema punje ya haradali. Hiyo hiyo imani. Kiambia mlima huu ng'oka, utang'oka. Jamani, amina.
Amen.
Sasa ibada ya kwanza ya asubuhi nilitaka nifikiri nitasafiri mpaka nizungumze kwa nini Yesu anasema kutakuwa hakuna lisilowezekana kwetu, lakini nilishindwa kufika na najua leo nitashindwa. Tutaangalia Jumatano. Lakini Ijumaa wakati naanza somo la matendo ya miujiza, yenyewe nilienda mbele kidogo, nilizungumzia Miujiza kupitia mikono yetu. Hii mikono Bwana anataka kuitumia. Tuliona kwa mikono ya mitume ilifanyika miujiza kupita kawaida. Mikono ya kina Paulo, mikono ya watu wadogo tu kama kina Anania alipomwekea mikono Paulo aliyekuwa kipofu mpaka gamba la usoni likatoka. Yesu anasema mtaweka mikono juu ya ugonjwa na utapata afya. Mikono. Na huko mbele tutaangalia miujiza kupitia vitu vingine, ujione wewe unatembea na wewe ni miujiza tu katika maisha yako. Lakini leo nizungumze maneno hata mawili hivi kwa muda huu. Kwanza nizungumze muujiza ni nini? Namba moja, Kirumi. Muujiza ni matendo yanayopita kawaida ya maumbile. Matendo yanayopita kawaida, matendo yanayopita akili za mwanadamu, matendo yanayopita sayansi. Tunapozungumza miujiza, kuna mahali tunagombana na sayansi. Sayansi inaweza isikubali. Kisayansi, vipimo vya kisayansi vikithibitisha kwamba huyu mwanamke hazai, kisayansi ni hazai, lakini muujiza anazaa.
Amina. Yes.
Kisayansi wakithibitisha kwamba huyu hawezi kuishi kwa vyovyote vile, kisayansi haishi. Wana vigezo ili mtu aishi anatakiwa awe kiko kiwango mtu anaumwa au ameugua au amepata athari ambacho kisayansi wanaweza kusema huyu sasa hawezi kuishi, lakini muujiza huyu mtu anatakiwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Kisayansi mtu akithibitishwa kwamba amekufa, kisayansi, acha uthibitisho wako wewe wa kuangalia mikono hiyo, lakini kisayansi kuna uthibitisho. Mtu akifa unatakiwa ucheki nini na nini na matokeo yawe yako. Kwa daktari akisema huyu amekufa hawezi kuamka tena, lakini muujiza anaamka.
Yeah.
Kwa hiyo miujiza inapita sayansi, na sisi hatuishi kwa sayansi.
Amina.
Tuna Mungu mtenda miujiza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo madaktari matamko yao wacha watamke, akili yako kugoma acha igome, lakini kwenye miujiza yale ambayo akili inagoma ndio miujiza inataka hapo.
Yeah. Hallelujah.
Lakini pia nasema miujiza ni uwezo wa kiungu unaoonekana dhahiri. Yaani kwenye muujiza utafuti Mungu akutafuta, ni anaonekana mzima mzima. Uwezo wa kiungu unaoonekana dhahiri. Kazi ya miujiza nizitaje kama tano. Kazi ya miujiza. Miujiza ina kazi nyingi, na tunaomba kazi hizo zitimie mwezi huu. Kazi ya kwanza ya muujiza ni kuondoa vikwazo vya Injili. Sisi tumetumwa kuhubiri Injili, tuwe nyumbani, tutatembea, tufanye kazi zetu, na maisha yetu kwa ujumla yanahubiri Injili. Lakini viko vikwazo vya watu kutokusikia Injili, hawataki. Naomba Yesu ni Bwana, sasa ni Bwana wako mwenyewe. Yesu anaokoa, acha kuokoe wewe. Yesu anakupenda, mwambie apeleke mali kwa wazazi wangu. Kuna vikwazo vya Injili, maana watu hawasadiki. Sasa miujiza kazi yake inang'oa vikwazo hivyo. Yaani wale ambao hawasadiki Injili, miujiza inawafanya wasadiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asubuhi nilitoa mifano miwili, nitoe hiyo hiyo. Twenda Soya mwaka fulani kuhubiri Injili, na niwahi kuwasimulia hapa baadhi ya watu. Kule Kondoa kuna kijiji kinaitwa Soya, nenda na kwaya moja ya Mbezi, Mbezi Beach. Wakati tumeenda kule miaka hiyo, Nadhani miaka karibu 10 imepita, kama sio 12. Soya palikuwa hapaingiliki, lile eneo halina Ukristo. Ilikuwa na begi moja, briefcases, ilikuwa na nembo fulani imeandikwa Yesu, Yesu jina lipitalo majina yote, kama sio hivyo Yesu ni Mungu. Lakini nilipotua Soya kabisa, nilijaribiwa kung'oa yale maandishi, kwamba haya maandishi yanaweza kunisababisha nife sasa hivi. Palivyokuwa pako giza, nikaigeuza briefcase, baada ya kuonyesha hivi yale maandishi yaonekane, yakageukia hapa. Kwa unapotembea umegeuza yageukie huku kwa ajili ya usalama wako. Unajua kuna ujasiri mwingine tunawekaga, lakini mwingine unaweza kukusababisha ufe mapema kabla ya kumaliza injili. Na hiyo ni kanuni ya umisheni. Niliwahi kwenda Mafia kwa mara kwanza, nilienda Mafia, nilivaa nguo unafikiri jamaa mmoja ameenda kulangua samaki, kumbe mimi naenda kupeleleza nione sehemu gani Mafia injili haijafika. Kwa hiyo tunapiga story humo, lakini mimi niko na yangu. Tulipofika pale mahali pa kufikia Soya palikuwa pagumu. Chumba nilikipata mimi tu mhubiri mahali pa kukaa, lakini wenzangu walifikia uwanjani polini polini. Kwa hiyo mchungaji mmoja anaitwa Katema alitokea Dodoma. Yule mchungaji alikuwa missionary kweli, sijui yuko wapi sasa. Kwa sababu alikuwa amekwenda kule Soya akanunua uwanja hapo mahali kama anataka kujenga nyumba yake, maana angesema kanisa usingekubali. Akajenga ukuta kama mita 3 urefu wake, lakini hajakatakata vyumba. Ukamwambia mbona ukatikati vyumba? Akasema nitakata baadaye. Kumbe ndo ananyanyua baadaye lije kaliwa kanisa. Oh, ndugu wengine walifikia huko na mvua ilikuwa inanyesha. Kwa hiyo vyombo nini vilifunikiwa na maturubai hapa hapa, na wao wako hapa hapo wamejifunikia hapo na vigodoro vyao hapa. Mimi niko kwenye chumba kimoja, na yule mwenye chumba ambaye alinilaza mimi walimwambia kabisa, akiondoka huyu mgeni hapa uhame hiki kijiji, kwa kukaribisha huyu jamaa mhubiri. Maji tulikuwa tunatumia yale ambayo mvua yamesimama kwa ajili ya mvua. Unachukua kitambaa unakunywa. Typhoid hamna hapo. Sasa siku ya kwanza tumesimama kwenye mkutano kuhubiri, kulikuwa kama bondeni hivi na kulikuwa kama kuna mnada hivi. Watu wana hasira wakaacha mnada wakaja pale. Waimbaji praise and worship team walipoimba kidogo tu, walipojua harufu hapa patachafuka sasa hivi, wakatupa ngoma kwa mhubiri. Wenyewe akakaa pembeni. Unajua waimbaji wakimalizaga wanakuwa wanajua wana yao. Wanapiga story, wanaruhusiana message huko, kikisaduka kinakuwa cha kwako. Na mimi nilipoangalia hali ya hewa, nimehubiri dakika 10, nikaona hapa naweza nisirudi dakika hii. Nikaita mara moja wenye shida, wagonjwa na nini. Nimehubiri ujumbe dakika chache. Kuna mama mmoja akatokea, alikuwa amebeba mtoto mgongoni, lakini yule mtoto anaonyesha kama anaumwa. Nikamwambia mama, mshushe mtoto. Akasema sio mtoto, wenzake wako darasa la 7. Kumbe yule mtoto sio alipigwa na nini akawa atembei. Roho Mtakatifu akaniambia ndani, nataka kuondoa vikwazo vya injili hapa, mimi na huyu huyu. Wala sikuita mtu kuokoka, nikashika yule mtoto. Ilikuwa ni jukwaa moja ilikuwa limewekwa udongo, limejengwa alafu juu kwa mshirima na udongo. Nikamchukua yule mtoto nikaita Yesu, wakati natembea naye madhabahuni. Nikaenda mara ya kwanza, mara ya pili, baadaye nikaona miguu imenyooka. Iliponyooka nikakazana. Kwa mchungaji mmoja, na bado nimemwona hata juzi Dodoma, anaitwa Gekuru. Akaanza kupiga kelele, mchungaji muujiza huo, mchungaji muujiza. Mtoto yule alipotembea, na watu walikuwa na fimbo pembeni, fimbo zote zikabaki chini. Kila mtu niombee na mimi, niombee na mimi, niombee na mimi. Tuliongoza watu sala toba zaidi ya 80 na kitu. Jumapili tuliabudia pale pale, tumejaa, tukapata wazee wa kanisa, tukapata na mashemasi hapo hapo. Na wengine walikuwa wametokea Morogoro, wako pale ni walimu, lakini wakasema hali ya hapa tuliamua kunyamaza nyumbani, na sisi wenyewe tunampeleka huyo Yesu. Kama kuna mzee wa kanisa, mimi naweza kabisa, naweza. Hatumpigie mchungaji wangu, niliwahi kushikilia maandiko nilikotoka. Kanisa likaanza Soya, kikwazo cha injili Kazi ya miujiza ni kuondoa vikwazo vya injili. Bwana asifiwe. Nimesimulia mtoto mmoja na nitaja na jina wa hapa kwa Chanika, mtoto mzee mmoja anaitwa Kitola, mnayekaa kwa Ngwale. Kuna mzee mmoja rafiki yangu sana anaitwa Kitola, pale mbele karibu na msikiti pale, utamkuta yule mzee. Yule mzee ni huyu, lakini mtaalamu wa mifugo wa mambo ya serikali, mtaratibu sana. Alikuwa na mtoto wake, watoto wake wawili, Kulwa na Doto, wapo mpaka sasa. Mmoja alikuwa na tatizo la kisukari, tumbo lilikwenda hivi, alikuwa kama mjamzito mapacha, alikuwa anakojoa mkojo lita 10 kwa siku, anachoma sindano 73 kwa siku, hapa hapa Chanika. Tumefika tunakaa pale kwa Ngwale pale, pasa unakaa pale, kuna jengo lilikuwa jengo la nani la matofali mabichi, tulikuwa tunakaa, tukatengeneza mkutano, yule mtoto akaletwa kwenye mkutano. Mkutano wa kwanza tulikuwa tunahubiri wenyewe na kikosi cha wenzangu, tunahubiri wenyewe. Yule mtoto tulipomwombea, aliporudi nyumbani akakataa kuchoma sindano zile 73, akakataa. Akasema hizi sindano nimechoma, lakini kienda kupima sukari bado iko juu, wacha nifie kwa Yesu. Baba akaja naye yule mtoto nyumbani, ganganga. Nikasema leo kazi, alafu mzee yule asikia. Hakuna kitu kigumu kuongea na mtu asiyesikia, ni kazi kweli. Maana ambaye jana alielewa la kwake tu, la kwako alielewi. Asha alipofika pale akaa na maneno na unajua ukiwa usikii huwezi kubalance sauti. Mtoto wangu ameanza kuja hapa, na alipokuja hapa kakataa kuchoma sindano, na mimi ninavyomuona hali yake inazidi kuwa mbaya. Mchungaji, toa maelezo. Na huyu ni mtaalamu, ni daktari. Nikamwambia mzee, kanisa letu halikatazi kuchoma sindano, lakini linajua zaidi ya sindano, yuko anaitwa Yesu, yuko anaitwa Yesu, yuko anaitwa Yesu, Yesu Nazareti, mtenda miujiza, na sisi ni watumishi wake. Nikamwambia kama mtoto wako amemwamini huyu Yesu, mwache Yesu uone kazi yake anayotenda. Na wakati wa vita ilikuwa kali, sio kawaida kwenye mji huu wa Chanika. Niliitwa na wazee fulani, tulikaa kikao pale kanisa hoteli kwa hivi, kulikuwa kuna majengo majengo mengine. Wakasema wewe unachotafuta nini? Wanaongea na mimi, njiwa yuko hapo anahilizi kwa pale. Wakasema hapa hakuna Mkristo mwenzio, unakuja kufanya nini? Nikasema wengine ni nyinyi, mtakuwa wazee wa kanisa wa mahali hapa. Ninamfahamu Yesu ni mtenda miujiza na mnahitaji kuona miujiza ya Bwana. Bwana asifiwe. Nikamwombea yule mtoto. Nilipomwombea yule mtoto tena, nikamwambia mzee, muamini Mungu. Alafu akakatia tamaa akasema, na tangu alipoombewa na nyinyi hali namuona mbaya. Oi, nataka nikwambie hali mbaya sio uthibitisho kwamba Yesu hawezi. Sura ya 9 unamkuta kipofu kutoka kuzaliwa akapakwa matope na Yesu. Anapita, wanaona hali mbaya, kipofu ana matope, lakini neno moja tendeka. Wao wanaambizana yule kipofu hali ni mbaya, sasa ana matope, kumbe hawaelewi kutoka matope anakwenda kuona zaidi. Aliniambia kabisa, akasema na kesho naenda Muhimbili. Kwa hiyo sijajua madaktari wataniambiaje. Sasa nimekuwa nikigombezwa kwamba huyu mtoto kila ukija sukari iko juu, ikija huko juu, uzingatie masharti, unampoteza mtoto. Na mtoto alikuwa ameacha masomo ya sekondari kwa sababu sasa hawezi, yuko dhaifu. Mtu ana tumbo liko hivi, mtoto mdogo, alafu yuko hivi, ataendaje shule? Ni goigoi. Nilipoenda Muhimbili kurudi kwa mara ya kwanza, madaktari walipompima wakaona sukari imepungua 8. Sasa haya ni mambo ya kitaalamu, ukisikia 8 unaona 8 ndogo, lakini sukari ilikuwa imepungua 8. Akienda inapandaga imepungua, na ilipungua ilipungua ikaisha, tumbo likakaa. Na nilimuomba Mungu nikasema, Mungu, huu muujiza uishi, na mpaka leo ni mzima. Ukitaka muulize Henry Mbombo, yule fundi umeme ameolea hiyo nyumba, kuna mtoto yuko pale. Na hata sasa tukienda tunataka kunywa chai, sasa hivi tukienda kwenye hiyo nyumba chai tunakunywa kwa sababu ya Yesu. Miujiza inaondoa vikwazo vya injili. Na hata wazee waliponiita nikasema, nyinyi mnajua, mimi najua mnahitaji matendo, na Yesu ni wa matendo. Nikaona wasimulia huyo mtoto, maana wanamjua. Nikasema Yesu amemponya, huyu ndiye ninasimama na kuhubiri habari zake. Kazi ya miujiza ni kuondoa vikwazo vya injili. Amina. Hebu sema kazi ya pili. Kazi ya pili ya muujiza ni kutoa Mungu wa Bagamoyo na Jehova. Lazima watu watofautishe Mungu wa kule wapi Loliondo, watofautishe na Mungu wa mbingu na nchi. Wale ambao wameteswa kwa mikono ya matabibu wengi, nilisema Ijumaa, mikono yako mteule isipofanya kazi ya ukombozi itafanya kazi ya kutesa. Yule mwanamke aliyeumwa miaka 38, Biblia inasema aliteswa kwa mikono ya matabibu wengi. Sisi sio mikono ya kutesa, hii ni mikono ya miujiza. Sema amina. Mwambie jirani yako umepita kwenye mikono ya watesi, alafu mwambie hii mikono yangu ni mikono ya miujiza. Mpe Yesu makofi tena. Kwa hiyo nakupa andiko, kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 mstari wa 36, 18:36. Kasome pale, ukisoma pale, wakati Elisha anataka muujiza utendeke wa kushuka moto, akasema Mungu, nataka watu hao wajue wewe ndio Mungu. Kwa hiyo kazi ya muujiza ni kumtambulisha Mungu wetu, wasimdharau. Amina.
Amen.
Kazi ya tatu, andiko hilo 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 la Wafalme wa Kwanza 18:36 ni kututambulisha na sisi. Muulize mwenzako, nataka utambulisho.
Nataka utambulisho.
Hivi kuna mtu hapendi utambulisho? Eh? Kuna mtu Elia hasemi wa kujua wewe Mungu, anasema mimi pia wafahamu ni mtumishi wako.
Yes.
Wakati mwingine tunakuwa kama vidoli fulani sehemu pale tunapofanyia kazi, tunakuwa tu jamaa fulani kwenye mtaa wetu pale, tuko tu vitu fulani, hata kikao hatuitwi, hatueleweki eleweki. Nataka nikuambie mwezi huu wa 9 ukutambulishwa na shangazi na mjomba, miujiza itakutambulisha, itakufanya wakuone wewe sio mtu wa kawaida. Asubuhi nisema, acha niseme na mama huyu yupo. Sisi tulikuwa na vita na mipaka na majirani pale. Ukijenga tu ukuta, tumejenga ukuta wa unaita fence wa kuzunguka vita. Sasa baadaye Mungu akaamua kututambulisha mwenyewe. Siku ya kwanza tukapata kesi. Kesi jirani akilala kitanda kinatembea. Sasa kitanda kikitembea utalala. Akilala tu kitanda kinaanza safari. Anaamka, we kitanda unanipeleka wapi? Mwanaume akaja akasema, mwalimu, huku kuna shida, mke wangu halali, kitanda kinatembea. Nikaenda nikinyamazishe, maana maneno ya Mungu anasema hakutakuwa na jambo lisilowezekana kwenu. Nikasema kitanda tembea, nyamaza, hakuna kutembea, wewe alale. Akalala mpaka asubuhi, kitanda hakijatembea. Kesho hajanitambua, amenitambua. Hajanitambua, amenitambua. Unagombana na anayenyamazisha kitanda kisitembee, unaweza kugombana naye. Imekuwa hivyo, imekuwa hivyo. Hata huyo ameitwa, si umeitwa juzi juzi hapa, ameitwa kwenye nini, mama Mwalimu akaenda. Kwa hiyo pale wanatujuaga wenzenu, wanatujuaga, wanatujuaga, wala hawahitaji wajumbe kukutambulisha. Yuko Yesu Kristo mtenda miujiza, yuko ndani yako, lazima wakujue wewe ni nani.
Amen.
Elia akasema kama mtu tu nipo hapo, wajue mimi ni mtumishi wako na ninayafanya haya kwa neno lako. Na yote ilikuwa ifika mahali wakafyata mkia kwa Elia, wakasema hili ni jamaa la Mungu hili. Kuna maandiko mengine hapo ya source sijawapa, lakini ndio hapo. Kuna mahali Mungu aliwatambulisha kina Paulo mpaka watu wanasema Mungu kateremka Mungu huku. Yaani akina Paulo akawa wanazuia ibada, lakini majamaa yanasujudu yanasema huyu ni Mungu sio Paulo. Wewe kazi yako ni kurudisha utukufu kwa Mungu. Unakuja pako unaupeleka kwa Mungu, unakuja pako unaupeleka kwa Mungu, unakuja pako unaupeleka kwa Mungu. Usiuzuie, uache uje. Wewe unakuwa transfer hivi, lakini uje, maana usipokuja utabaki kule kule. Uje uende kwa Bwana. Sema amina. Na unapo transfer hivyo hapa na penye unaachilia upako, unaenda kwa Mungu, unaachilia hapa, unaenda kwa Mungu. Na Jumatatu naambia kuhusu utukufu wa Mungu. Kwa kazi ya miujiza nimezungumza tatu hapa. Kwanza nimesema kuondoa vikwazo vya injili. Pili nimesema kumtambulisha Mungu, aina ya Mungu tunamtumikia. Tatu, kukutambulisha wewe.
Utambuliwe mahali pako pa kazi wakujue. Amina. Mahali pako pa biashara wakujue, ndugu zako wakujue. Na tukizungumza miujiza hatuzungumzi kupona magonjwa tu, tunazungumza hata kutajirika.
Yes.
Mungu anabariki maisha yako mpaka watu wanajua.
Yeah. Hallelujah.
Jamani, amina.
Amen.
Mimi mwanzoni nilikuwa na kazi sana kwa ndugu zangu kunielewa, alikuwa hanielewi. Wanamuona jamaa mmoja hivi, baba ameshafanya vikao huko nyuma, alifanya vikao, anasema sikiliza, anamwita dada yangu, niliwahi kuhubiri sehemu nyingine, anamwita dada yangu, anasema wewe ndio utakuwa boss, hata mimi nikifa wewe utakuwa boss. Dada naye anakubali, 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 aninyang'anye mimi ulishi, wakati mimi ndio mzaliwa wa kwanza, aninyang'anye na wala sijauza kwa chakula kama aliuza Esau. Namwangalia siku moja nikataka nijipiganie, nikamwambia, nikamwendea shemeji, nikasema shemeji, umemwona yule dada anavyomsikiliza baba hivi, anavyotakaje kuwa mkubwa baba akifa anatafuta nini? Mimi ndanyanyuka siku hiyo ndaondoka. Huwezi kugeuza shina liwe juu alafu matawi yawe chini. Kadada na kenye kamekoma sana, niambia wewe mwenyewe. Mimi nikamwacha tu, nikamrudia Yehova mtenda miujiza amenitambulisha. Tulienda na mama juzi, anamwita anasema njoo. Njoo kama njoo. Kutoka hapa mwenzako nilimwambia ishia hapa. Sasa hivi abebe mpaka huko. Tena nakuja nisema na hapa nisikilize mkamwana, na hapa kwa kume kuja na mwenzio nilimwambia ishi hapa, sasa hivi mpaka huko. Mimi kimya. Wacha Mungu atutambulishe. Wacha Mungu atutambulishe. Anasema hivyo kwa kapuku, anasema hivyo kwa jamaa ambao waliona baraka zake. Nimefika pale, nimekuja kwa sukari, sio kilo moja imejaa hapo. Nimekuja na mikate, nimekuja na dazeni ya soda iko hapo. Hao wengine waliokuwa wanawapaka wakija sasa wanakuja kukopa. Sasa Bwana ametenda miujiza tusiyestahili, tunaonekana tunastahili. Mara sema nataka kwenda kwa shangazi na washa kuuza, tunaondoka. Anauliza mafuta vipi, namwambia yamo tu. Kwa nini Mungu asiseme naye kwamba tambulishe huyo? Huu ni wakati wa Bwana. Wewe na unaonekana kama kikaragosi, acha uonekane kikaragosi, hivyo yamepita. Mpo mwezi wa miujiza, sio itamtambulisha Mungu tu, itakutambulisha na wewe. Wanauliza imekuweje? Imekuwaje? Mungu amenitendea nini? Miujiza. Na miujiza ni matendo yanayopita akili.
Yes.
Umefanya kwa akili yako, weka pembeni, mwache Bwana aingilie kati. Yeye ndio mtenda miujiza. Nne, nataka niishie hapo. Kazi ya miujiza ya nne. Kazi ya miujiza ya nne. Ya nne. Kazi ya miujiza ya nne ni kuyaondoa magumu yaliyosimama mbele yetu. Kuondoa magumu yaliyosimama mbele yetu. Kuna wakati tunaposonga mbele, kuna magumu yanasimama mbele yetu. Kile ukiyachunguza unasema lile na lile niliweza, lakini ni gumu. Akili yako imefika mwisho, kama imegonga ukuta. Unaona mbele giza nene, huwezi huoni pa kuendea. Ujanja wako wa kuungaunga wote umekwisha. Wale uliofikiri watafanya kitu fulani hawawezi kufanya kitu tena. Ni kama umefika mahali kwenye bahari ya Shamu, kamanda hodari aliyetumika kwa maajabu kama Musa na kijiti cha moto, akili imefika mwisho. Sasa kazi ya muujiza ni kuondoa haraka bahari iliyo mbele yako ili upite salama pale mahali palihitaji muujiza. Kwa lugha nyingine, muujiza ni sawa na msaada wa dharura. Kuna mahali unahitaji msaada wa dharura, maana ukichelewesha kidogo tu ni hatari itatokea. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya muujiza au kazi ya miujiza ni nyingi, sio kazi yetu ya yako wapi, lakini jaribu kufa uone mwezi huu. Kuna wakati tumezika watu wa moto moto wanaweza kunyanyuka. Hatuna kesi ya kuombea mtu alafu asifufuke kama Mungu anataka, lakini tunataka kupandisha kiwango.